Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mbuzi wa soko la Vingunguti jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwawezesha kwa kuwapa eneo la kuhifadhia mbuzi, ambapo kwa sasa wanalazimika kuhifadhi mbuzi wao katika nyumba za watu ambako wanalipa gharama kubwa kulinganisha na hali ya uchumi ilivyo kwa sasa. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao pamoja na mwenyekiti wao wamesema kuwa wanatumia gharama kubwa kulipia vyumba kuhifadhia mbuzi, hivyo wanaiomba serikali kutazama swala hilo.
Kubwa mno na kero yangu au kero yetu sisi wafanyabiashara, tulikuwa tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itufanyie uwezo, tufanyie mkakati ili mradi tupate eneo letu la kuweka wanyama wetu na tufanye biashara vizuri, kwa sababu sasa hivi tunapata tabu wanyama kwenda kuwalaza, tunalipa kodi nyingi kwenye majumba ya watu. Sasa tunachoomba serikali tufanyie mpango.
Kwa sasa wanyama ndo kama hivyo unapoona hapa, tunabanwa na ili daraja nini, wanyama tunaweka hapa, tunaweka kule. Kidogo mazingira yamekuwa hafifu kutokana nao jinsi wanavyoleta wanyama, muda mwingine unakopo labda kwa wingi, muda mwingine wachache, kidogo bado tunabanwa.
Tunakula sana vumbi, ila kwamba ndo kazi yetu ambayo tuliochagua, inabidi tufanyaje, tupambane nayo hivyo hivyo. Na tunashukuru labda ukiwa na labda wanunuzi wapo kwenye simu, ukishakupigiwa simu, bwana nataka mbuzi, at least kidogo kuna wateja kwenye simu zaidi ya 50, kidogo nakuwa unasaidia.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mbogi iliyopo katika wilaya ya Tarime mkoani Mara umemkataa na kumvua uongozi mwenyekiti wa CCM kata ya Mbogi kwa kile wanachodai kuwa amekuwa akihusishwa na wizi wa mifugo pamoja na kujichukulia fedha za wananchi kwa njia ya udanganyifu, jambo ambalo limepelekea wananchi kukosa imani na uongozi wa chama hicho. Kauli hiyo imetolewa na uongozi wa CCM kata ya Mbogi punde baada ya vikao mbalimbali vya usuluhishi kufanyika na kubaini kuwa mwenyekiti huyo kwa jina Morris Chacha amekuwa na matukio mbalimbali, jambo lililopelekea uongozi wa chama hicho kufikia hatua hiyo. Na hapa katibu wa CCM kata ya Mbogi anaeleza.
Na ninaomba hata aliyekuwa mwenyekiti, tumechukua hatua ya kumvua tu uongozi, lakini tunaomba ngazi ya juu ichukue hatua zingine ambazo zitawafundisha hata wale viongozi waliobaki kwenye madaraka bado wanaokiongoza chama wajue kwamba wanatakiwa kuwa na nidhamu.
Kwa kweli, kwa kitendo alichokifanya ndani ya kata, ndani ya wananchi wa kata ya Mbogi, nilikuwa naomba tu uongozi wa juu labda uchukue hatua.
Mwenyekiti wa chama kata ameshindwa kuona hata aibu, ameshindwa hata kuona utu au kuwa na hata utashi wa kuelewa kwamba anakidhalilisha chama. Imefikia hatua mpaka kuchukua hela ambazo zimetolewa na mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waitara, kwa ajili ya burudani ya vijana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Manzese Darajani jijini Dar es Salaam wamelalamikia adha ya nguzo ya kuwekea matangazo iliyopo eneo hilo ambayo tayari imechakaa na inahatarisha usalama wa wafanyabiashara wa eneo hilo, wakazi na baadhi ya madereva ambao hupaki magari yao eneo hilo, kwani nguzo hiyo inaweza kuanguka muda wowote. Wameiomba serikali na mamlaka zinazohusika na nguzo hizo kuchukua hatua za haraka za kuondoa nguzo hizo ili kuhakikisha usalama wa wakazi wa eneo hilo.
Bango hili hapa limekatika. Kwa maana hiyo wenyewe walikuja sino makaburu sijui akina nani wale, wameliangalia, wameligonga gonga, wameondoka. Tumeenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa, hajashughulika na kitu chochote. Yaani yupo tu hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo mpaka leo lipo hapa. Kwa hiyo mpaka bango lilete madhara ndio lije kutolewa au maana hatuelewi, mpaka leo lipo tu hapa.
Hili bango liko sehemu hatarishi sana, maana sisi ndo tunafanya kazi hapa. Kwa kweli, yani kwa jinsi tunavyojisikia kwamba siku litakuja kudondoka, maana yake kwamba yani itakuwa na kilio, kwa maana alieleweki itadondokea wapi, barabarani ama itadondokea kwenye nyumba za watu ama inadondokea kwenye magari.
Hii ni hatari sana. Hapa washakuja watu wazungu na Waswahili wanapiga picha, tukiwaeleza hii ni hasara. Jamani, iko siku tutaondoka hapa, kuna magari yanapaki, kuna mama ntilie wako wengi. Sawa, hii ni shida. Washakuja wazungu mara tatu na Waswahili wanapiga picha, wanaligusa, wanaligusa, wanapiga picha. Hii ni hatari kubwa sana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa.